Habari, kwa majina naitwa Josephat Rioba au Bwana Shamba Rioba kutoka KilimoPro Tanzania, yani Home of Professionals. Kama ilivyo kawaida yetu kukutembeza katika mashamba mbalimbali ya kilimo, mifugo na uvuvi, kukuonesha teknolojia mbalimbali jinsi zinavyofanya kazi, utaalamu mbalimbali. Tunakutana na wakulima na kujifunza kwa pamoja, ikiwa hasa hasa ni kubadilishana uzoefu. Leo imekuwa ni siku nyingine, tumefika tena kwenye shamba la mgomba. Leo tutaenda kuzungumza mawili matatu kama ilivyo kawaida yangu. Mimi nakupa mawili matatu manne matano, mengine utaongezea pia wewe, na mimi unajua. Mgomba ni zao ambalo linalimwa kwenye maeneo mengi, hasa yale ambayo yanapatwa na kiwango kikubwa cha mvua. Pia mgomba, kuna mgomba kwa ajili ya matumizi aina mbalimbali. Kuna mgomba ambao unatumika kwa ajili ya pombe, yani ndizi zake ukishazivuna utatumia kama pombe. Kuna migomba mingine ambayo unaweza ukatumia kama ndizi zake ukazila kwa kuchemshwa, ukachemsha ukachanganya na nyama na kitu kingine ukala. Pia kuna ndizi nyingine zinaweza zikachomwa kwenye mafuta zikaliwa. Pia kuna ndizi nyingine zikachomwa kwenye zikaangu, zinachomwa tu zikaliwa. Pia kuna ndizi nyingine ambazo zinavundikwa na kuliwa. Sasa sio kila aina, sio kwa mfano, sio kila aina ya mgomba inaweza kuzalisha ndizi kwa ajili ya matumizi yote. Mathalani, ndizi aina ya kisukari haitumiki sana kwa ajili ya kuchemshwa, sana sana ndizi yake ikiiva ndio italiwa. Ila ndizi aina ya mzuzu, kama inavyoonekana hapa, kuna ndizi aina ya mzuzu. Mzuzu ikiiva inachomwa pia inakaangwa. Na mzuzu imekuwa miongoni mwa migomba ambayo inalimwa sana kwa sasa hivi. Ndizi aina ya mzuzu imekuwa ni miongoni mwa ndizi ambazo zinalimwa sana hasa kwenye ukanda huu. Ukiangalia sasa hivi ni kulingana na watu wengi kupendelea vyakula, yani hivi vyakula vya kukaanga kaanga, mfano bites, yani tunasema fast food. Mtu anataka apate nyama kiasi na ndizi. Hiyo ndizi inayotumika hapo ni mzuzu. Anataka labda apate, tuchukulie kwamba labda anataka apate ndizi labda zimekaangwa au zimechomwa labda na soda. Kwa hiyo kinachotumika hapo ni ndizi aina ya mzuzu. Kwa hiyo nisiseme kwamba labda ni utafiti, kwa namna moja ama nyingine ambapo nimejaribu kuangalia wakulima wengi kwa sasa hivi wanapendelea zaidi kulima ndizi aina ya mzuzu. Ili mkulima aweze kulima zao la migomba, cha kwanza kabisa inatakiwa awe na shamba lake ambalo lipo kwenye eneo ambalo linastahili kulima migomba. Sio kila ukanda unastahili kulima mgomba. Mfano, maeneo ambayo yanapata mvua nyingi, pia na aina ya udongo. Mfano, mkulima ambaye yupo kwenye udongo wa kichanga haupendelei zaidi kwenye kuzalisha mgomba. Mgomba zaidi unapendelea udongo wa tifutifu au mfinyanzi kwa namna fulani kwa ajili ya kuzalisha. Pia ni muhimu mtu anayezalisha mgomba awe na samadi ya ng'ombe. Pia ni muhimu mkulima wa mgomba ajue ni wapi atakapopata vipando vya mgomba. Hapo kwenye vipando vya mgomba kuna vipando vya aina mbili tunaweza kusemea. Kuna kile kipando ambacho mkulima anaenda anachimba kwenye shina la mgomba, au anaweza akanunua kipando ambacho ni kiini tete, yani tishukacha, kwa tishukacha akaja kupanda. Kwa hiyo vipando ni vitu vya msingi sana. Pia mkulima sasa anapokuja shambani kwake anataka kulima mgomba, ni muhimu zaidi sasa akatayarisha shamba lake, kama lina vichaka akavifyeka vizuri, akaweza kutoa vichaka vyote. Baada ya hapo anatayarisha mashimo kwa nafasi inayopendekezwa. Kwenye mgomba unaweza ukatumia nafasi ya mita mbili, mita mbili kwa mita mbili na nusu, au ukatumia mita mbili na nusu kwa mita tatu. Namaanisha kwamba umbali wa kutoka mgomba mmoja hadi mgomba mwingine tusemee kwamba ni mita 2. Umbali wa kutoka kwenye mstari mmoja wa mgomba na mstari mwingine wa mgomba, hiyo inakuwa labda ni mita mbili na nusu. Sasa hiyo nafasi unayotumia itaenda kukupa picha fulani ya makisio ya idadi ya vipando ambavyo utahitajika kuwa navyo. Kwa mfano, una eneo eka 1, una eneo eka 2, utatumia hiyo nafasi kupiga hesabu yako vizuri, utajua utafute vipando kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kuwa umeshapata hayo mahitaji yote, umeshakuwa na uhakika wa kuwa nayo, shamba lako limeshakuwa limetayarishwa, limelimwa, limetayarishwa vizuri, unaenda sasa kwenye kutayarisha mashimo.
Shimo la mgomba inatakiwa liwe pana, kwenda chini angalau mita 1 na upana mita 1. Na tunakushauri mkulima, ukiwa unachimba shimo, nusu mita ile ya kwanza ya udongo, unachukua ule udongo unaweka pembeni, na ile nusu mita nyingine ule udongo wa kwenda chini unauchukua unaweka pembeni. Kwa sababu gani tunatenganisha udongo? Huu udongo wa juu angalau hiyo ule udongo wa juu unakuwa una rutuba, na ule udongo wa chini una rutuba kiwango kidogo cha rutuba. Kwa hiyo baada ya hapo mkulima unatakiwa uchukue samadi ya ng'ombe. Samadi ya ng'ombe, usipendelee kuchukua, wengine wanasema nichukue mbuzi, wengine wanasema nichukue kuku, nichukue nini, hapana. Na kushauri uchukue samadi ya ng'ombe kwa sababu inatoa virutubisho kwa muda mrefu na inatoa virutubisho kwa muda mrefu ukilinganisha na hizi mbolea za kuku ambazo zinatoa virutubisho kwa muda mfupi. Kwa hiyo unachukua sasa ile samadi ya ng'ombe angalau debe moja hadi debe mbili, yani ndoo ya lita 20. Unaweza ukatumia hiyo kama kipimio, ukachukua ndoo moja au mbili. Kwenye unachanganya sasa, unachukua ile mbolea unaichanganya na udongo ule wa tabaka la juu, kama vile fundi ujenzi anapochanganya mchanga na sementi. Unachanganya vizuri, kisha changanyika unarudisha kiasi kwenye shimo. Baada ya hapo unachukua kipando chako, aidha ni kipando cha kuchimba kwenye mgomba au ni kipando cha kiini tete, unaweka kwenye mgomba wako. Ukishaweka kwenye mgomba, unaweka kwenye shimo lako. Ukishaweka kwenye shimo lako, unarudishia na ule udongo ule ule ambao umechanganywa na samadi kiwango fulani, unaacha kiasi kidogo cha shimo. Kwa hiyo kama mvua inanyesha unaweza usimwagilie, ila kama hali ya mvua sio nzuri unaweza ukamwagilia ili mgomba wako uweze kushika. Utakuwa unatolea yale machipukizi ya pembeni, angalau uache machipukizi hivi kwamba mgomba mwingine ukiwa unazaa, mwingine ndo unakaribia, mwingine ndo mdogo sana. Kwa hiyo usiache kiwango kikubwa cha machipukizi pembeni ya mgomba, unaathiri uzaaji wa mgomba, hasa kwenye ukubwa wa mkungu ule wa ndizi utakaozalishwa pale. Kwa hiyo ni vyema kuyatolea yale machipukizi. Pia ni vyema pia tunasema kama kupogolea matawi ya majani, yale majani tuseme majani yale ya mgomba unayapogolea kwa kiasi fulani, ingawa sio sana, usiyapogolee sana. Pia baada ya hapo sasa tunaamini kwamba baada ya miezi 9 unaweza kuanza kupata ndizi zako na ukaanza kufurahi. Jamani, tulime migomba, migomba ina faida. Kwenye migomba unaweza ukamwagilia kwa kutumia nani, unaweza ukatumia mpira, mfano ukapampu maji yako. Ukishapampu maji yako ukatumia ule mpira tunasema kama hose pipe, ule mpira ukawa unaingiza kwenye shimo moja moja linapata maji. Au unaweza ukaamua kutengeneza mfumo wa kamtaro fulani kila katikati ya mstari, maji yale yakishaingia kwenye kale kamtaro unakuwa unachepusha yanaingia kwenye kila shimo moja moja la mgomba. Ila baada ya kuwa umemwagilia, ni vyema pia ukachukua mgomba wako ukaufunikia kidogo na matandazo ya majani makavu ili kufanya ule unyevu usiweze kupotea kwa haraka. Pia na yale majani makavu yakioza yatatengeneza mbolea. Kupunguza kile kiwango cha kupalilia mara kwa mara, unaweza ukaweka matandazo. Unachukua majani makavu unatandaza kwenye shamba lako la migomba. Ukishatandaza kwenye shamba lako la migomba, kwa yale magugu yale majani makavu au matandazo yatakusaidia mkulima shamba lako lisipoteze unyevu kwa haraka. Pia yakioza yatatengeneza mbolea na pia yatasababisha yale magugu shambani kwako yasiweze kuota kwa haraka. Kwa hiyo matandazo kwenye shamba la migomba yana umuhimu kama ina tatu kama nilivyokuambia, yanapunguza kiwango cha magugu kuota kwa haraka. Faida nyingine yanaitunza unyevu, faida nyingine yakioza yanaleta mbolea.